In 2028 naenda kusimama kwa mtihani yangu ya form 4. Niko na struggle na form 4 na mtu ana struggle na kusema sijasoma. Kwani hiyo certificate ya 8 wewe ndio umenifanyia? Wewe unafikiria watu education from Nairobi, certificate itengenezwe ikuje Kakamega, itoke Kakamega ikuje Mumias, watume mtu hapo education alete. Kwani unaweza fikiria hiyo ni ya Riverbank? Hiyo mimi nilikalia mwenyewe. Na mimi nashukuru bibi yangu ni msomi. Na alinisomesha tu wiki moja, Wajackoyah akapiga wiki tatu. Nilipass 277. Wewe umesoma miaka 8 umepata 120. I'm very wise, I'm very clever. Ni venye tu baba yangu maneno iliteleza akakufa nikiwa na 6 years. But mimi kama baba angekuwa, mimi ndo ningekuwa wakili mkubwa kwa hii boma na Kenya mzima. Na ninaamini hiyo ndoto hata nikiwa MCA nikimaliza form 4 naenda kusomea wakili. Nataka kufunga uwezo waende ndani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ndoto kubwa. Hiyo yako haiwezi fika kwangu. Niko na ndoto kubwa. Nikitoka MCA MP, MP senator, senator governor, governor president. Sasa wewe unaniambia nini? Nimejipanga na hizo vitu zote. Siku moja utakuja hapa kufungua, kufanya launching ya president kwa hii boma tu unaona. Hapa tu. Bwana asifiwe. Na naenda tamu moja moja. Watu wa Kholera wote mnipe tu tamu moja nipige kazi, nikitoka hapo MP. Hata nikianguka MP senator, nikianguka governor, nikianguka president. Yaani hiyo ndio historia nataka kumake. Si ndio? So mimi waziri Natembeya hajaona kitu ndani mwangu. Hajaona kitu. Hakuna kitu Natembeya ameona kwangu ndiye akatuma waziri. Sasa nyinyi watu wa Porojo mjipange na manifesto. Mimi nawaambia ukweli. Hii sera ya kuuzia watu uoga ati sijasoma haitakupea kura. Mimi najua sijasoma. Manifesto ndio hao watu wananchi wataangalia. Na naambianga opponent wangu kila siku, enda na uplan, go and plan manifesto. If you cannot plan, uko kwa shida kubwa sana wewe. Waziri, mimi niko na manifesto kabambi. Kwa sababu hata watu wa Kholera kuna wazazi hapo watakushuhudia, wale wamepatapata vitabu, kalamu. Kuna rafiki yangu hapa Egesa huyu, tuko na madala pale toka Bungoma kukuja kuchagua hapa kiongozi. Kuna tabia watu kutoka hapa Bungoma wanakuja kuchagua viongozi kwa sababu wamepewa thao thao, na wanarudi na pesa yetu ma MCA wanaku 2027 ni patu umetoka Bungoma huko hapa na Mulungu, nitakuuliza baba yako ni nani, shosho yako ni nani, alizikwa wapi? Usipojibu kiboko. Nyinyi mchague kiongozi nyinyi wenyewe. Corruption inaanzia hapa chini, na hiyo corruption ndio mimi sita. Waziri, can you read this certificate? Pitia pitia tu utakuja kuisoma pewa nafasi. Angalia tu venye kijana yako aliperform. Na wewe ndio waambie Natembeya huko na Sujaa. Naambia gavana upige picha utamtumia. So mimi nilisema katika Kholera Ward tuko na, mnajua bwana waziri, kwa kimila ya Muluya, yule Muluya mwanaume anaweza gonjeka na usikie huyo mwanaume amekufia bedroom. Huyo si mwanaume Muluya. Mwanaume Muluya akilemewa anapelekwa sitting room na kufia huko. Mimi siwezi kufia kwa bedroom kwa sababu Ruto ni president. Kwani yeye ako na makangari ngapi? Ako na ngapi? Si ni mbili? Na pia mimi ni mbili. Anafunga longi, nafunga longi. Tupambane. Niliambia mama yangu ninaposhikwa yeye aombe tu. Kwa sababu nikishikwa niko na mawaziri hapa, hata wakinipiga cash bill ya 500,000 itatoka. Itatoka. Na Wakenya wanasimama na mimi. Mimi kama Nuru Okanga, siasa yangu ni national. Nataka niambie Bwana Ruto before niongee mambo ya rafiki yangu Governor Natembeya.
Nataka niambie Administrator William Samoei Ruto, mumesikia amesema ati SHA lazima ulipie mwaka mzima. Mumesikia hiyo? Tumesikia SHA ati lazima ulipe mwaka mzima ndio utibiwe. Ama hapa hakuna? Si hiyo sheria iko? Sasa amepitisha hivyo. Mimi nataka niambie Bwana Ruto, wewe wakati ulikuwa unauza kuku, ulikuwa na uwezo wa kuuza kuku. Kuna mtu hapa kwa kijiji hata boma yao haina kuku. Kuna mtu hapa kwa kijiji hata kupata 200 kwa siku ni shida. Kuna mtu hapa kwa kijiji kupata 30 bob ni shida. Sasa wewe unasimama kwa sababu uliahidi hustler, unaambia yule hustler ati lazima alipe SHA mwaka mzima ndiye atibiwe. NHIF hiyo ujinga ilikuwa kweli? Si NHIF ulikuwa unalipa pesa yenye miezi yenye unataka. Ukitaka ulipe mwezi mmoja, hata usipotaka unaweza pitisha. Na mambo inaendelea sawa. So mimi nataka niambie Bwana Ruto, wewe sanya tu pesa, sanya hiyo ya SHA kabisa. Na mumesikia tena amesema ati kama ulichukua Hustler Fund na unaenda hospitali na wewe ni mgonjwa, mpaka ulipe Hustler Fund ndio utibiwe. Unasikia hiyo maneno? Amesema ukifika sasa ile Ruto sheria yenye ameleta, watu watakufa waishi. Kwa sababu ukienda hospitali kama uko hali mahututi na waangalie kwa system hauna SHA, unawekwa kando, wanaanza kutengeneza SHA ndio utibiwe. Na hiyo saa zingine system ina hang. Mtu atakufia kwa laini kwa sababu ya SHA. Mimi nataka niambie wewe Ruto, wewe Kasongo. Wewe Kasongo wewe. Kama unanifuatanga unanijua. My name is Nuru Okanga. Kasongo. One term. Mnasema one term? Kasongo? Kasongo? Muuaji? Mwizi? Cartel? Broker? Tumesikia wamesema one term. Na hiyo hatukubembelezi kwa sababu upinzani iko na makucha na tunatoa makucha. Sawa sawa? So hiyo ndio ujumbe yangu kwa Ruto. George Natembeya. George Natembeya ndio kinara wa Western kwa saa hii. Ukunie, uanguke chini, ukojoe, mvua inyeshe, isinyeshe, Natembeya ndio kingpin wa Western. Hii biashara ingine tuachane nayo. Tulikuwa pale Bungoma. Vijana wengine wakakuja wakaniambia, Okanga, Wetangula alituma huku pesa mingi sana, watu wapigwe.
Na mliona magari ilipasuliwa.
We DJ, wewe mliona magari ilipasuliwa jana? Mimi nataka niambie Bwana Weta na Bwana Waluke na Moses Mudavadi kule Vihiga ya kwamba chuma yenu iko motoni. Mumepewa nafasi. Wetangula aliingia kwa serikali 1992. 1992. Brian Liashe Bulwata. 1992 Wetangula ako kwa serikali. Hata choo Bungoma hajajenga. Choo ya county council hajajenga. Ni nini anataka akuwe yenye hajawahi kuwa, tumtambue yenye atatuletea? Kama mtu amepewa kazi 50 years amelemewa, ukimpea miaka 2 ataweza? Sina nani, Wetangula aende nyumbani. Wetangula maasi. Wetangula maasi. Mudavadi maasi. Mudavadi maasi. Funga, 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 funga.
Nikisema unafunga, unafunga, unafunga.
Unafunga, si ndio? Natembeya oye. Natembeya oye. George Natembeya ndio tunatambua saa hii. Kwa sababu yeye akiongea anaongea mambo ya Mluhya.